Hello, bila shaka umzima na shukrani sana kwa kurudi tena kuendelea kutazama vipindi vyetu toka mashambani. Na kama wewe ni mgeni katika channel ya YouTube, mimi naitwa Dr. Mdashiru Nur Ibrahim, ni mstaafu, daktari mstaafu ambaye niliamua kustaafu nikiwa bado na miaka 36. Niliamua kustaafu wakati bado niko na nguvu ya kufanya kazi. Niliamua kustaafu ili kuacha kazi ya udaktari na kuingia katika kilimo. Niliona kuna fursa katika kilimo. Yalikuwa si maamuzi mepesi, yalikuwa ni maamuzi magumu sana ambayo hayakutokea usiku mmoja. Mtu akiona siku ile, walioniona siku ile nimeacha kazi, nimeandika barua, kwa sababu niliandika barua ya kuacha kazi ndani ya masaa 24 kwa bosi wangu, kwa ile shirika ambalo lilikuwa kiniajiri, lakini na kwa mujibu wa mkataba wangu nilikopo nao ilibidi kama naacha kazi ndani ya masaa 24 inatakiwa nimlipe, nilitakiwa kumlipa mwajiri wangu kiasi cha pesa sawa sana mshahara wangu niliokuwa napokea. Na unaweza ukaona si kitu rahisi. Niliona kuna kipindi ambacho kilifika, niliona kama kusubiri mwezi mzima nifanye kazi, nitoe taarifa, ilitakiwa nitoe notice ya kuacha kazi ndani ya kipindi cha mwezi mzima, au niache kazi ndani ya masaa 24 na nimlipe mwajiri wangu kiasi cha pesa sawa na mshahara wangu. Mimi nilichukua option ya pili kwamba nimlipe mwajiri wangu kiasi cha pesa sawa na mshahara wangu wa mwezi ili pengine niwe huru. Nilikuwa sijagombana na bosi wangu, na nilikuwa kazi haijanishinda, na nilikuwa bado na ile kazi naipenda, na kila kitu nilihakikisha kwamba wakati naaga kiwe vizuri. Na kuna ujumbe hapo. Wakati naaga kawaida kuna fomu maalum inabidi nijaze, nikabidhi vifaa vya ofisi. Kwa hiyo kuna kitu ambacho nimejifunza siku zote ni kwamba wakati unaondoka ama unafunga mlango, usibamize ule mlango. Sikubamiza mlango. Kwa hiyo nilitoka katika ile kazi nikiwa nimeaga vizuri, lakini kwa kweli kwa mazingira yale ilibidi niseme naenda kusoma. Kwa sababu nyingine yoyote ile, kwa bosi wangu au kwa wasimamizi wangu wa kazi wangeona kama pengine nimekuwa chizi ama nini, kwa sababu nawezaje kuacha pesa kwa mwezi mathalan kama milioni 4, ukiweka mshahara na marupurupu yake kama milioni 4 kwa mwezi, naondokaje na kusema nasema naenda kwenye kilimo? Ilikuwa ingia akilini. Kwa walio wengi wale kazini ni wachache sana, marafiki zangu wachache sana ambao niwaambia jamani, mimi huku inabidi niende kwenye shughuli zangu za kilimo ambazo hakika nilikuwa nimeshazianzisha miaka mingi kidogo iliyopita, kwa sababu nimeacha kazi mwaka 2017 na nilikuwa nimeanza shughuli zangu za kilimo harakati hizo 2014. 2014 ikiwa ni robo ekari na ikiwa ni shamba dogo sana, lakini ilivyokuwa nazidi kwenda tunazidi kuwekeza kuwekeza, kila senti ya mshahara, kila shimia ya mshahara niliyopata nilihakikisha shilingi 60, shilingi 60 inaenda shambani, naenda kuwekeza. Alafu shilingi 40 nilikuwa natumia kama matumizi ya kuhakikisha kwamba naishi, nakula, niko na familia, inabidi mtoto pengine atibiwe na maisha ya kujikimu. Na pale nilijinyima haswa, kwa sababu kila shimia nihakikishe kwamba shilingi 60 ama 70 inaingia shambani, shilingi 40 natumia ama 30 natumia kwa ajili ya matumizi yangu, kuhakikisha kwamba nakula na familia yangu angalau inaweza kuishi. Kwa hiyo kuna ujumbe hapo kwamba watu wengi wakiwa wanafanya kazi, wafanye kazi kwa malengo. Nilichogundua, na miaka nenda rudi, mtu anafanya kazi kwa ajili ya kuishi tu ile kwenye kazi mpaka anastaafu na kuja kugeuka hivi anagundua tayari it's too late, kwa sababu hukuweka msingi, hukuwekeza kwenye kitu cha ziada. Kwa mwaka 2014 nimeanza kuwekeza kidogo kidogo kutoka kwenye mshahara wangu mwenyewe, na kwa kuwa kidogo nilikuwa napata, kwanza nilifanya kazi sehemu nyingi, na hii ndio nakujia kukwambia sehemu nilizofanya kazi na kwa nini nilikuwa naacha kazi sehemu moja naenda sehemu nyingine. Lakini nilichokuwa nafanya wakati ule tangu 2014 nilipoanza kujitambua na kuona kwamba mshahara pengine hautoshi, nilianza kuwekeza pesa kidogo kidogo kule mashambani. Na ilipofika mwaka 2017 nikaona shughuli za kule tayari nishasajili kampuni, na shughuli za kule kwenye mashambani, shughuli zangu zimekuwa zinanihitaji zaidi kuliko muda niliokuwa nao ulikuwa ni mdogo, kwamba inabidi nifanye kazi ya mwajiri wangu na nifanye kazi za kwangu binafsi. Kwa hiyo niliona kwamba nimezidiwa kufanya kazi sehemu zote mbili kwa wakati mmoja, na kumbuka kilimo kinahitaji muda, kinahitaji pressure, supervision kubwa. Wakati mwingine unaweza ukasema hata utapiga simu, lakini utapiga simu, kuna wakati ambapo unaweza kukuta unapoteza pesa nyingi sana kwenye kilimo kama hutokuwa na usimamizi bora. Kwa hiyo niliamua 2017 ili kuhakikisha kwamba nadumisha usimamizi kule mashambani kwa shughuli ambazo nilikuwa nishazianzisha 2014, niliamua kuandika notice ya masaa 24 na kuaga pale kazini na kumlipa mwajiri wangu mshahara wangu wa mwezi mmoja ili pengine niwe huru na kuweza kusimamia shughuli zangu mwenyewe. Mimi nimefanya kazi maeneo mengi kidogo. Awali yote nilipomaliza chuo kikuu Muhimbili University of Health and Allied Sciences mwaka 2012 niliweza kuajiriwa katika taasisi moja hivi ya dini ambapo mshahara wangu ulikuwa kama 960,000 kwa mwezi, 960,000. Na baada hapo nilifanya kama mwaka mmoja hivi, na baada hapo nikaondoka tena nikaenda kwenye taasisi nyingine ya dini ambayo ilinipa ofa kubwa zaidi. Ile taasisi nikafanya kazi kwenye hospitali yao kama daktari, na ni wao wakanipa ofa zaidi, wanaambia wananipa nyumba, okay, na wananipigia simu kabla sijaripoti kwenye kituo, wanaambia una watoto wangapi, unataka vitanda vingapi vya watoto, unataka vitanda vingapi vya kwako na wageni, wananiwekea vyombo kwenye nyumba yenyewe. Na of course ilikuwa ni kitu ambacho kwa haraka haraka unaona kama ni ofa kubwa. Kwa hiyo na yule mshahara wakaniongezea 500,000 zaidi ya huku nilikuwa nikilipwa sehemu ya kwanza nilipwa 960,000, na hapa wakaniambia wataniongezea shilingi 500,000 kwenye 960,000 kwenye kama, kwa hiyo mwisho wa siku ikawa napata kama 1,400,000 na pamoja na nyumba bure, maji bure, pata vyombo vya kutumia, hata kikombe walininunulia, hata ile unga manini ama mchele wa kuanzia, nasema miezi karibu mwezi mzima ama nini, tayari walishaleta na wakaniwekea hapo, na plus hela ya mafuta kwa shamba, nasafirisha familia yangu na weka mafuta kwenye gari kutoka Mwanza kuelekea Mtwara. Kwa hiyo of course kwa mtu wa haraka haraka angesema ho, hii ndio green pasture. Wale wataalamu wa mambo ya ajira wanajua mambo ya green pasture ni nini. Lakini kwa ufupi green pasture ni sehemu ya mshahara mkubwa, yani kama ni maslahi makubwa kwenye kazi. Kila mtu anatafuta green pasture. Kila mtu akiacha kazi sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kawaida kwenye kazi, mfumo wa kazi huwa anatafuta kile kinachoitwa green pastures. Lakini green pasture ni kwa ufupi, ndio maana kama ni green pasture kwa wale ambao pengine sio wazoefu katika masuala ya kazi, ni kazi bora, kazi mzuri, kazi yenye mshahara mkubwa, ndio green pasture. Kwa hiyo watu wengi wamekuta wakitafuta green pasture, na mimi kwa hiyo niliacha kazi ya kwanza nikaenda kazi ya pili kwa sababu niliona kuna green pasture. Madam nimepewa nyumba bure, sehemu maji bili silipi bili, hata nakaa sehemu vyombo, hata kikombe sana, hadi kijiko sikununua kwenye hiyo sehemu. Kwa hiyo nikafika pale na ripoti na nikaanza kufanya kazi, lakini nilifanya kazi miezi 6 tu. Na ile 1,400,000 na nikawa naitumia ndani ya siku 10 tayari imekwisha. Yaani nilikuwa namaliza mshahara wangu kati ya tarehe 12 nikienda sana tarehe 15. Miezi siku zobakia 15 nyingine nilikuwa nasaga meno. Na kwa utafiti, kwa jinsi nilivyoona, sio mimi peke yangu ambaye nilikuwa nasaga meno, wafanyakazi wengi sana, hata wengine walikuwa na mshahara zaidi yangu mimi, lakini tarehe hizo hizo walikuwa wakifika hapo, wengi hawezi kumudu kwenda mpaka mwisho wa mwezi. Wengine wanaenda kwenye madeni, kukopa madukani. Kwa hiyo unakuta mtu anaishi na familia ama anaishi kwa shida kweli kupitia mshahara. Kwa hiyo miezi 6 pale kwenye sehemu yangu ya pili, kama kwenye ajira hiyo sehemu ya pili kwa mwajiri wa pili, niliona kabisa inatosha. Miezi 6 ilikuwa inatosha kabisa, nikaona kwamba maisha yanakuwa magumu, siwezi kuhimili, na hivyo nikaamua na penyewe kuandika barua ya kuondoka na kuomba kuacha kazi. Course nilivyoondoka hapo kwa mwajiri wa pili nikaenda kwa Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii, ambapo kwa kipindi hiko inaitwa, na kuamua kuomba kufanya kazi serikalini kama daktari, na walinihakikishia walinipokea vizuri pale wizarani na nikapangiwa kituo kimoja hapo. Na hapo mara hii nilipangiwa kutoka Mtwara nikapangiwa Kagera, na nilipofika Kagera nikasoma mazingira haraka, kwa hiyo nikatumia muda wangu vizuri. Awamu hii nikapata mshahara wa serikali, kipindi hiko nilikuwa kwenye 960,000 hivi. Sasa nikaanza kufanya kazi, lakini wakati huo na akili sasa, hiyo ni mwaka 2014 nikaanza, wakati nafanya kazi nikaona kwamba kuna fursa kubwa sana mkoani Kagera, ambapo marafiki zangu wengi waking'ang'ania kubaki mijini. Wengi waliniambia hawawezi kupangiwa kwenda vituo vya mikoani kama Kagera, ambapo ni mbali na Dar es Salaam, ni mbali na miji mikubwa kama Mwanza, ni mbali sana na miji mikubwa kama Dodoma manini. Kwa hiyo kuna rafiki yangu nilikutana naye wizarani, ananiambia, unaenda kule, mbona umeenda vijijini? Lakini mimi nilikwenda kule mkoani Kagera kwa maana moja tu, nilijua fursa ziko vijijini. Ndio kwanza kabisa naomba kwenda kufanya kazi serikalini na vijijini, cha vijijini, fursa ziko vijijini. Na kufika kwangu Kagera mwaka 2014 nikaanza kufanya kazi, na hapo baadaye nikaanza kulima mwaka 2014, hapo right away nikaanza kulima. Lakini nilipoanza kulima nilikuwa nalima kama mtu analima kwa ajili ya matumizi madogo madogo ama kwa ajili ya kuuza kidogo kidogo. Kwa hiyo nianza na robo ekari bila kuwa na plan kubwa sana ya kufikia kilimo kama ilivyokuwa sasa hivi. Taratibu story ni inaweza kuwa tofauti kidogo hapo. Ni taratibu nikaweza kufika 2016, kazi ikawa nyingi kama nilivyosema, kwenye shughuli zangu mwenyewe nikaamua kuacha kazi. Na 2016 nikaacha kazi na kuamua kwenda kwenye sehemu nyingine, nikapata green pasture nyingine, nikaahidiwa mshahara mkubwa zaidi. This time around nilikuwa nalipwa milioni 2 na laki kama 700,000 hivi, 800,000, ukiweka na marupurupu mengine ya semina na nini, ikawa jumla kama vile kwa mwezi napokea milioni 4 hivi. Kwa hiyo nikaacha serikalini sasa nikaenda kwa mwajiri mwingine ambaye wakati huu ilikuwa ni shirika moja la kimataifa, ambapo nilipata nafasi ya kufanya kazi angalau kwa mwezi nikiwa naingiza almost milioni 4 kwa mwezi, ukiweka mshahara na marupurupu mengine wanaposema wengine. Kwa hiyo ikawa hii ni green pasture. Na nikafanya kazi bado kuanzia kule mwajiri wa kwanza, mwajiri wa pili, mwajiri wa tatu, mwajiri wa nne, kipindi chote iko naona pesa haitoshi, ni story ile ile, pesa yangu ikawa inaisha sasa tarehe 15, tarehe 15, 12, 15. Nilipokaa kwa huyu mwajiri wa nne sasa hivi nikaamua kusema mbona mshahara hautoshi. Story ni ile ile, mshahara huwa hautoshi. Nikaamua kuacha kazi kwa notice ya masaa 24 na kuamua kuingia kwenye kilimo full swing 2017. Na kuanzia hapo sikuwahi kujutia. Ni kipindi chote hapo, kwa ushuhuda wangu, nilikutana na marafiki zangu wengi sana, wengine nilifanya nao kazi. Miongoni alikuwa ni daktari ambaye alikuwa yeye ni daktari bingwa katika masuala ya upasuaji kwa njia ya mirija, ambaye siku zote alikuwa ni ndio mentor wangu, rafiki yangu, na alikuwa ni mentor wangu pia. Mara nyingi sana tulikuwa tukisaga meno pamoja. Ni kitu hicho nishangaza sana, tulikuwa tunasaga meno pamoja kuanzia tarehe 15. Kuna kipindi yeye alikuwa anafika hatua na ibidi aniazime mimi pesa, ni mwazime kama na cha akiba, au yeye ni mombe aniazime mimi. Kwa hiyo nilijikuta tunaishi maisha yale yale, japo tulitofautiana kwa kiasi kubwa, kiwango cha elimu alichokuwa nacho na mimi nilichokuwa nacho. Mimi nilikuwa mtu wa chini sana kwake, lakini alikuwa mtu wa juu sana, kwa sababu kwa ngazi ya udaktari mtu akaweza kufika hatua labda pengine ana PhD katika eneo lile lile, alikuwa ni ameniacha mbali. Lakini bado tulikuwa wote tunaimba wimbo mmoja, ukosefu wa pesa. Kuna siku moja na huyo mentor wangu, huyo rafiki yangu, huyo daktari ambaye alikuwa ana PhD, aliwahi kuniambia, mwanangu, kwa sababu kwa jinsi ambavyo aliniacha umri alikuwa anafaa kumuita baba. Kwa hiyo siku moja aliniambia, mwanangu, jioni moja tumekaa, mwanangu, ukitaka kufa maskini, msoma sana kama mimi. Yaani yeye anajitolea mfano kwamba yeye mpaka ule umri umefika almost 60, na kipindi hiko mimi niko na miaka kama 30 na labda na tano hivi. Alikuwa tayari ananiambia Yani yeye alijiona maskini, japo alikuwa na gari ya kutembelea, alikuwa anajiita maskini japo alikuwa na nyumba ya kutembelea, na so alikuwa na gari ya kutembelea na alikuwa na nyumba ya kuishi, na si ajabu ni nyumba mbili. Na kwa hiyo lakini bado yeye alijiona ni maskini, kwa sababu maskini ni yule ambaye bila kazi ile, ina maana yeye asingeweza kuishi. Yaani bado mshahara wenyewe alikuwa anapata, alikuwa bado hawezi kukidhi mahitaji ya kila siku. Na aliniweka wazi. Kwa hiyo kipindi hiko akanitoa kwenye fikra kabisa kwenda kusoma, kwa sababu wakati huo ma age mates, wale marafiki zangu ambao wa umri wangu walikuwa wengi wanaaga kazini wakienda kutafuta degree nyingine ya pili. Yaani kawaida kule kama mambo yanakuwa magumu, ukifika tarehe 15 mshahara ukaisha, ukiona njia rahisi sana ni kwenda kusoma ili upate green pasture. Kwa hiyo wengi walikuwa kiaga kazini kwenda kusoma degree ya pili, degree ya tatu, degree ya nne. So ili afike mahali ambapo yeye anaweza kulipwa mshahara ambao anasema ni mshahara mkubwa au apate green pasture. Lakini kwa ushuhuda wangu sikuwahi kuona green pasture. Tangu nalipwa shilingi 960,000 mpaka nalipwa 1,400,000 na ngapi, mpaka nalipwa milioni 4, bado sikuona green pasture kabisa. Na mpaka nakutana na yule daktari ambaye ni rafiki yangu, ambaye yeye alikuwa analipwa kwa mwezi zaidi ya mara 3-4 ya mshahara wangu, lakini wote tuliimba wimbo mmoja. Kwa hiyo nilichojifunza ni mwisho wa siku niliona kumbe mshahara hauwezi kutosha. Kumbe njia mzuri ni kuanzisha mbinu mbadala ya kuzalisha kipato cha ziada. Na hivyo basi ni mwaka 2017 kwa kulinganisha hiyo mambo yote nilokutana nayo, nikaamua kuweka X kwenye mfumo wa kuajiriwa. Lakini sisemi ni mbaya kwa sababu ulinipa mtaji, na mfumo wa kuajiriwa ni mzuri, lakini kama ukiajiriwa, ajiriwa na malengo. So nilifanya hivyo, na huu ni shuhuda wangu nakujia bure kabisa kutoka kwangu. Hizi ni siri zangu mwenyewe, ni maisha yangu binafsi ambayo nimeona kwa kukaa nayo kifuani, labda kuna watu watakosea kama mimi nilivyokosea. Kwa hiyo ni bora niseme yale ambayo nikutana nayo, ili watu wengine watumie kama kile nilichokosea au nilichokutana nacho iwe kama somo kwao na iwasaidie kufanya maamuzi sahihi huko baadaye. Ushuhuda wangu nautoa bure na nimeanza kutoa ushuhuda tangu mwaka 2016. Kwa wale ambao mnaweza kufuatilia maandishi yangu kule Facebook kwa jina la Dr. Mdashiru Nur Ibrahim, nimeanza kuandika 2016 na mategemeo yangu ni kuandika kitabu kamili ambacho kitasomwa kizazi na kizazi, ambapo ushuhuda wangu huu utakomboa watu wengi, hasa wale ambao mna graduate vyuoni mkiwa na malengo makubwa ya kuwa kufanya kazi white collar jobs na kutafuta green pastures, mishahara mikubwa. Hiyo ni uongo mtupu. Hakuna mshahara mkubwa, hakuna green pasture na hakuna kazi nzuri. Kazi yoyote ile utakaofanya, ni kitu cha kwanza ambacho nafikiria ni cha msingi sana. Ndoto yako ni nini? Kama ndoto yako ni kusoma kuwa profesa, kila la heri. Kila la heri, unaweza kusoma ukawa profesa. Ni ndoto. Kila mtu ana ndoto yake katika maisha yake. Kama ndoto yako ni kuwa mfanyabiashara mkubwa, kila la heri. Kama ndoto yako ni kuwa ni mtu ambaye umeleta mabadiliko fulani katika jamii, kila la heri. Kila mtu ana njia yake atakayopitia, lakini niliyopitia mimi yaweza kuwa ni watu wengi sana wanapitia kama mfumo kama huu. Katika kufanya kazi nimegundua watu wengi wamefanya kazi ambazo siku zote hawaridhiki na mishahara yao, ni wengi. Na katika kufanya kazi nimegundua kuna watu wengi wanafanya kazi kwa kutafuta green pastures. Kila wakati anaenda kusoma ili akirudi aongezewe cheo, aongezewe mshahara. Kwa hiyo mimi kwa ushuhuda wangu nimekutana na watu wengi sana ambao maisha yao yote, kwa mfano huyo daktari ambaye ni rafiki yangu, maisha yake yote amekuwa masomoni. Amefanya kazi Ujerumani, amefanya kazi Marekani, amefanya kazi almost kila sehemu ya Tanzania. Lakini mwisho wa siku alistaafu na tulipishana mwaka mmoja. Alivyoondoka na mimi mwaka uliofuatia nami nikaondoka kwa sababu nilijua hamna fate katika kazi ya kuajiriwa. Na kwa mantiki hiyo, rafiki yangu, the choice is yours. Unaweza kaamua vyovyote, lakini ushuhuda wangu naamini utakusaidia. Ushuhuda wangu nimeutoa bure, hautaki kulipia pesa. Cha kufanya, hakikisha una subscribe kwenye akaunti yangu ya YouTube na unaweza comment chini ya video hii Uliza swali utakavyo, na mimi sitakosa kukupa ushirikiano, kwa sababu naamini haya niliopewa nimepewa bure na Mungu. Naamini nikikupa wewe, nikikupa bure, basi ni kwangu mimi ni sadaka, na kutoa sadaka, kusema siri zangu, na hakika mambo mema nakuja zaidi. Endelea kufuatilia vipindi hivi kutoka AJE-FARMS, mashamba yanayotembea, na fuatilia ushuhuda wangu. Kila la heri, ni siku njema kabisa, mpaka wakati mwingine.